Fred Vunjabei pamoja na Jokate, tunamzungumzia mheshimiwa. Historia yake pamoja na Vunjabei imeleta misukosuko sana. Sasa hivi Vunjabei amekuwa akiulizwa what is happening, nini haswa kuhusiana na wewe na Jokate na nini na nini na nini. Na tumeona jinsi ambavyo Fred Vunjabei anatumia nguvu kubwa sana kumficha Jokate, kama ni yeye ndiye baba wa yule mtoto na nini na nini na nini, lakini kila kitu kilishaonekana na by the way kila kitu kiko wazi, yani kwa sababu tuliona kipindi kile. Sasa ni sasa hivi wana ugomvi na mambo yao yanaendelea kwenda deep zaidi. Sasa hii story ya Jokate na Vunjabei inatakiwa tuweke kichwani na tujifunze. Unaambiwa kabisa kwamba hamna kitu kibaya kama kumpoteza rafiki yako kwa ajili ya mwanaume. Unaona, kama tunakumbuka vizuri Jokate alivyoteuliwaga na rais ambaye ni hayati Dr. John Pombe Magufuli, sapota wake mkuu katika mastaa alikuwa ni Hamisa Mobetto. Tunakumbuka kabisa, yani ilikuwa Jokate na Hamisa kindakindaki mpaka sometimes walikuwaga wanavaa sare. Yani kama ni nguo zitaenda na fulani hivi, au sometimes unakuta labda ni nywele, ila walikuwa ni marafiki kindakindaki hata katika comment na vitu vingine kama vile. Lakini Hamisa alijitoa mzima mzima kwa Jokate, ila mwisho wa siku what's happened ni kwamba Jokate akambeba Vunjabei. Na ndio maana Vunjabei alikuwa karibu sana na Hamisa Mobetto kama tunakumbuka, mpaka Hamisa akawa anapewa jezi zile za Simba aende apige nazo picha, zifanyie promo na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo kipindi kile sasa ndo ambayo tukagundua na tukashtuka, mbona kama Jokate sasa hivi ndio yuko karibu na Vunjabei, lakini Hamisa Mobetto hayupo tena. Ila mwisho wa siku Jokate ndio ikafahamika kwamba amembeba bebi wa rafiki yake. Sasa Jokate alivyombeba Vunjabei mchana kweupe na ushoga na Hamisa ukafa. Ndio maana hatukuwaona na mpaka sasa hivi hawapo tena vizuri. Sasa fast forward almost miaka miwili baadaye ndo Jokate sasa hivi amezalishwa na Vunjabei, na Vunjabei sasa hivi anafanya vitu vya ajabu kweli. Mimi nasema ni vitu vya ajabu kwa sababu hajali hata kama huyo mtu ambaye amezaa naye anahitaji heshima gani, amuheshimu kidogo na vitu vingine kama vile, lakini anajiachia, anafanya vitu vingi sana. Ambako sasa hivi story iliyopo ni Vunjabei kujihusisha kwenye mahusiano na aliyekuwa mpenzi wa Aslay ambaye amezaa na Aslay ambaye ni Tess Chocolate. Ndo story sasa hivi zilizopo. Watu wana mashaka sana. Lakini pia watu wana mashaka pia na Karen. Tunamfahamu kabisa Karen yule ambaye ni mmoja pia kati ya mtu ambaye anahusishwa na story hizo. Na hata akiwa anahojiwa, anaulizwa, utaona tu mambo ambayo anayajibu sio sawa. Unajua kama umezaa na mtu ambaye ana ukubwa fulani hivi, especially mkuu wa wilaya, basi sometimes unatakiwa heshima kidogo na vitu vingine kama vile. Na tukumbuke tu rafiki yake Hamisa kampoteza, na hiyo ni mbaya zaidi. Yaani ni mbaya zaidi. Unajua kwa sisi wadada ni mbaya kwa sababu huwa tunawekeana visasi vya kweli. Ila wanaume, yeye mwanaume kumpoteza mwanaume wake kisa mwanamke huwezi kuta. Watanuniana siku mbili tatu, lakini at the end of the day wataelewa tu. Wataamua tu kuendeleza maisha yao, watamalizana kiume tena faster tu, hawakunjiani. Sasa sisi wadada, sisi watoto wa kike tunakunjiana kabisa, inakuwa ni ngumu ngumu. So ambaye anaweza kuwachanganya marafiki sio mwanaume huyo. Kuna siku atakutenda hata wewe. Kwa hiyo Jokate bwana kajitunza miaka yote hiyo, sasa mwisho wa siku amekuja kujikuta mikononi mwa Vunjabei, lakini ndio hivyo amemzalisha na tabia habadiliki. Na tunarudi kule kule kwenye story ya Zari ambako amezungumza na akaeleza kabisa kwamba kwenye maisha mtu anaweza kubadilisha kila kitu, lakini hakuna mtu anaweza kubadilisha tabia. Yaani tabia ya mtu ni ngozi, na ndio maana Zari akaelezea in deep kabisa kwamba mtu akikwambia kwamba wewe mkubaliane tu tabia mtabadilishana ndani, no, sio kweli. Akasema kwenye maisha unaweza kubadilisha gari, unaweza kubadilisha nyumba, unaweza kubadilisha kitu chochote ambacho kinapatikana kwa pesa, kwa sababu you will fight na utapata ile hela na ile hela itakusaidia ubadilishe. Lakini deep down kuhusiana na tabia hakuna maana, kila kitu kwake kinaonekana kabisa kwamba it's normal. Kwa hiyo hawezi kabisa kubadilisha tabia. Yaani mwanaume ambaye anaingia mjini ukubwani huwa ni msumbufu mno, Na ndio story ambayo yuko mjini na watu wengi wanazungumza sana, anasema kwamba it's so worse kwa Jokate, maana Vunja Bei ameingia mjini akiwa mkubwa. Kwa hiyo yeye kuingia mjini akiwa mkubwa ina maana kwamba kila kitu kwenye macho yake anakiona kipya na kila kitu anakitamani. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya sana. Wanaume wengi wenye pesa zao, awe mzungu awe Mwafrika, they like having a woman who actually needs him. Yani sio kwamba yule mtu ambaye cha nanili kwamba eti mwanamke amtaki, anataka yule mwanamke ambaye na yeye anamtaka, wasio na kitu ili ajione kama mwanaume. Kwa hiyo wanawake ambao hawana kitu, ye mwanaume anakuwa hawataki, anataka wale ambao wana kitu na wanataka wale wanawake ambao wana benefit. Na ndo sababu wanawake wenye pesa zao huwa ni ngumu mno kupata mwanaume mwenye pesa kama yeye. Ataishi kupata mwanaume wa kulea tu, au kama kagoma kulea mwanaume ataishi kuwa single. So Vunja Bei ana mwanamke, ana pesa yake na ajira ya maana tena nzuri kapipi, ila bado anahangaika na vislay queen vinavyombusti tu, unaona, na kumtreat kama Mungu tu, kwa sababu hawana nini? Hawana hela. Sasa ndo tunarudi pale kwamba mwanaume ambaye hana hela anataka mwanamke ambaye naye anayo labda, alafu ambaye anayo anataka mwanamke ambaye hana, ili vile atakavyotaka afanye na vile ambavyo atakuwa anamfanyia bulls na vitu vingine kama vile, basi yule mtu asilie, asilalamike. Kwa hiyo kiukweli mimi narudi tu kusema tuendelee kuogopa wanaume. Kama unaweza kuogopa, unaogopa kwa namna yao, lakini pia na rafiki unatakiwa uangalie. Kikubwa tu ni mbaya zaidi ukimpoteza rafiki yako kwa ajili ya mwanaume. Yaani hiyo mimi naona ni mbaya sana, kwa sababu isingekuwa hayo hii issue nzima ya Jokate, ya Hamisa Mobetto, na hivi sasa hivi drama nyingi anazofanyiwa na Fred Vunjabei, basi hata yasingemkuta haya yote, angekuwa tu vizuri fresh mwenyewe na maisha yangeenda. Lakini sasa hivi anateseka, anapambana na maisha na anashindwa hata kurudi tena kwa Hamisa. Atarudije? Waile alizingua huko mwanzoni. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu tena kurudi, kwa sababu tayari ye mwenyewe alizingua. Kuzingua ndo basi tena, maana alikuwa ni rafiki ndakindaki kabisa wa Hamisa Mobetto, lakini at the end of the day ndo ikaja kuwa hivyo ambavyo imekuwa. Jokate mwenyewe wala hata haposti vitu vingi sana. Posti ya mwisho ya Jokate ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi wa pili, alafu jana ndo akaposti nyingine ya mwisho, na mpaka tunavyozungumza hivi ameposti tu Happy International Women's Day everyone, basi na posti zake nyingine za kawaida, lakini hajaposti kitu kingine kabisa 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 Jokate. Na hii inatupa maswali mengi sana, na bado tunazidi kujiuliza maswali mengi kwa sababu bado mambo yake hayajakaa wazi. Ila ndo hivyo, tutaona mengi sana, tutasikia mengi sana, lakini kikubwa ni kujifunza tu, especially kwa hii issue ya Fred Vunjabei na Jokate na jinsi ambavyo Fred anafanya mauzauza yote. Mimi nilikuwa nafikiri atajiheshimisha kwa sababu tayari amezaa na mheshimiwa, sema ndo hivyo, nobody knows. Tuendelee kufuatilia channel yetu kwa kusubscribe na kutana notification.